Rada za Huba.
Ndiyo bwana.
Ndiyo.
Ehe, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana na sisi tumefurahi kuwa nawe.
Nimefurahi pia kuwaona aisee.
Mambo yamekuwa mengi hapa lakini tutajitahidi tu kuweka sawa.
Sawa sawa.
Kwanza kwa niaba ya kipindi, si ndio, mimi na mwenzangu tukupe pole. Japokuwa tumechelewa, si ndio, ila mambo yanaenda vizuri.
Yeah. Yeah, Mungu ana bless.
Kuona tu unatembea kwenye corridor mpaka hapa na yenyewe ni vizuri.
See, noma.
Kuna wengine huko ndugu zetu wameshindwa na wengine waliondoka kabisa, lakini wewe Mungu alikuokoa.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Mungu ni mwema kila wakati.
Okay.
Yeah.
Na katika hilo pia niunganishe kwamba kipindi kile kuna mambo ambayo yalisimama, kulikuwa kuna project labda pengine.
Yeah, kuna project nyingi sana ambazo zilikuwa zimesimama na baada ya kupona niliona kwamba zimeshapitwa na muda wake. Yeah, kwa hiyo ikabidi tuje na vitu ambavyo vinaendana na muda husika.
So kaziweka tu kabatini.
Yeah.
Kumbe.
Yeah, muda ilikuwa ni uongo kwamba nilikuwa na ngoma ndani ya hizo inahusu mapenzi. Afu yamenitokea matukio kama yale, zeni niachie. Inakuwa I make sense na matukio ambayo yamefuatana baada ya ile ngoma kurekodiwa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni stop kidogo, nifanye kitu ambacho kinaweza kikarelate na yale matukio ambayo nimeyapitia. That's why nikaandika ile inaitwa Kesho.
Okay.
Yeah.
Kesho hiyo tutaimalizia nayo pale mwisho kuweza kuisikiliza vizuri, watu ndio wasikilize kwamba okay, kumbe hii ni baada ya maswahiba, si ndio?
Yeah. Yeah.
Maswahibu wanaita. Okay, sawa. Lakini nataka pia kufahamu wakati ule, kabla tujaingia kwenye mapenzi, tutoane kwanza machozi. Wakati ule umelala kitandani, washikaji zako wale before hujalala kitandani, ulikuwa na role nao, unafanya nao kazi za muziki, kazi mbalimbali za kijamii, kuna baadhi walikusnitch.
Yeah. Hiyo inatokea sio kwangu tu, kwa mtu yoyote nafikiri. Tofauti ni kwamba mimi nilikuwa sija experience kiukubwa hivyo kwa sababu sikuwahi kutokewa na matatizo before. So baada ya kutokea nikaelewa kwamba watu wanapitia vitu kama hivyo. Yeah, wapo ambao walionyesha love, wapo walio snitch, but still tunaishi nao kwa sababu yeah.
Sema kuna kazi niliona umeshoot hivyo hivyo hospitali. Ile ilikuwa na ulazima sana.
Ile ilikuwa Southern Cypher. Haikuwa na ulazima sana kwa kazi kama ile pale. Lakini nilikuwa na mpango wa kuja kufanya kazi ambayo itarelate na vile ambavyo umeona. So baada ya Malengo kuni approach tufanye ile cypher, ilivyokuja swala la video walitoa idea kama hiyo. So na mimi kwa kuwa nilikuwa na mawazo ya kufanya kitu kama hicho nikaona why not.
Ulikuwa tayari ushapona.
Yeah, nilikuwa nishapona. Yeah.
Nikajua wamekufuata huko huko na madrip bana, twenzetu bana, tunachelewa sisi.
Hapana. Hapana. Ile nilikuwa tayari nishaanza kujisikia unafuu. Kwa wao ndo wakaja na idea ile pale.
Okay.
Yeah.
Hiyo na yenyewe ni nzuri kuiweka wazi. Maana sije ikatokea kesho na kesho kutwa, bwana walinifanyisha kazi hadi mimi naumwa.
Hapana, haiko hivyo.
Sawa sawa. Karibu bwana.
Nashukuru sana.
Umemwona Tutu?
Nimemwona.
Anasemaga kila siku Mr. Friday. Yule kaka jamani.
Utafungwa
Kuna ile swali lako kila mwanaume akija lazima uulize.
leo siulizi.
Unaachana.
Atakuwa ashajiandaa zake.
Sawa bwana.
Labda nimuulize tu wakati yuko hospitali, mwenzako alikuwepo?
Mwenzangu alikuja, by the way tulipishana, unajua muda ambao yeye amefika mimi nilikuwa nimeingia kufanya operation. Kwa hakufanikiwa kukutana na mtu yoyote wa karibu yangu ambaye angeweza kumface.
Kwa nini? Maanake ninyi mahusiano yako hayajatambulishwa kwa marafiki na ndugu. Nafasi ya mpenzi si ipo jamani, eti akifika tu mwenzako yuko sehemu fulani, anatakiwa abadilishwe nguo, anatakiwa afanyiwe hiki.
Obviously ilikuwa ni Mambo yalikuwa ni ghafla ghafla sana. Kwa hata ile siku ambayo mimi naingia kwenye operation, mtu wa karibu ambaye nilikuwa naye alikuwa ni mamangu.
Okay.
Okay.
Kwa ratiba na sheria za pale kwamba bi mkubwa pamoja na madokta ambao walikuwepo ndio ilibidi wanisaidie hadi kwenye chumba cha operation. Kwa sasa bi mkubwa alivyokuwa kwenye chumba cha operation ndo mwenzangu alifika.
Okay.
Kwa hiyo hakubahatika kukutana na mtu yoyote ambaye angempa details yoyote kuhusu mimi.
Ila mama na mpenzi wanafahamiana.
Hapana.
Kwa nini hujawatambulisha? Kwa nini hawajatambulishwa?
Leo
Unaona sasa wanakutana kwenye korido, ukuta walikutana wakapishana.
Nafikiri ni swala la muda. Ya, muda ukiwa mzuri watafahamiana. Ya.
Aha. Hivyo wakuja hata nyumbani mwanae.
Nyumbani amekuja sana.
Ambako unakaa mwenyewe bila bi mkubwa.
Hadi kwa bi mkubwa.
Aha.
Ya.
Okay.
Ndio.
Mimi nataka nijue tu hapa wakati anauguzwa mwenzake yupo au hayupo.
Alikuwepo.
Na mpaka hapo mwanake ashatujibu mwenzake anaye. Jamani, wewe kwa nini unasema mimi nilikuwa namuulizia Mr.
Hamna, hamna.
Friday?
Kwani kumuulizia ni kitu kibaya jamani?
Stories.
Vile ulivyo sound wewe umetengeneza kesi.
Yani kama uwaga unataka sana aje. Si ndio hivyo?
Sawa, mimi nakutaka uje kwenye kipindi.
Nashukuru.
Jisafishe hapo vizuri.
Hongera kwa kupona, karibu sana Radani. Sisi ndo tuko hapa wenzako tunaongelea mapenzi.
Nashukuru sana. Yeah.
So ulijisikiaje kuumwa ukiwa una mpenzi pembeni? Kuna namna inaleta ahueni, watu wanasemaga mambo zingine ni mpenzi awe pembeni.
Kusema za kweli sikuwa na hiyo moment ya kuwaza hivyo vitu kwa sababu kuna vitu vikubwa zaidi hata hicho kwa upande wangu. Yeah, kuna vitu vikubwa sana. Uwepo tu wa familia yangu ilikuwa ni more than hata uwepo wake.
Okay.
Yeah, mtu kama mama unamuona, baba anakuja, shangazi mara fulani. So inaleta faraja more than hata uwepo wake.
Ndio.
Mfano asingekuja usingekasirishwa na chochote.
Yeah, of course.
Okay. Nafasi yako ya kwake kubwa kwako ni ipi?
Ina depend yeye ameniweka kwenye nafasi gani.
Tunaanza na wewe, wewe utajua upande wake.
Okay.
Wewe hapo unavyojitazama unaona nafasi yake kwako ipoje?
For now or kwa kipindi kile?
Kwani sasa hivi ni mwingine ama ni yule yule?
Mimi niko single bwana.
Ai. Ona sasa.
Tutu, mimi niko single.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuna hii kipindi umepita hapa na kuachana naye nini?
Hii breakup ina muda gani? Tangu ulipotoka hospitali.
Nafikiri ni kipindi kile kile. Yeah.
Kwa nini?
People come, people go.
Yaani kwa nini aligo?
Shida kwako, shida kwake, au kwenu wote mlikaa chini mkasema bana.
Kwa nini ago kwenye kipindi kile kwanza?
Nafikiri shida ilikuwa kwangu mimi. Yeah. Shida kubwa ilikuwa kwangu mimi. Unajua kwenye vipindi vigumu ndo wakati wa kumjua mtu yupi sahihi.
Yeah.
Yeah, so kuna baadhi ya mazingira nilihitaji kuyajua na nikayajua.
Okay.
Yeah. Ni just like unaweza ukampa mtu kipimo kwamba mimi kwako ni mzigo. Hata kama hajaisema kwamba wewe kwangu ni mzigo, ila unaweza ukamwambia kwako mimi kwako ni mzigo. Na akilichukulia kwamba yeye wewe kwangu ni mzigo, it means alikuwa anahitaji hicho kitu ila alishindwa nafasi ya kusema.
Reaction yake.
Kwamba alikuwa anahitaji chance ya kuongea.
Kwa sometimes mtu unaweza ukampima kupitia vitu.
Mi nafikiri leo tunaweza tukawa tunakaa hapo huku tunakukumbusha pia na machungu, lakini kumbe ni kwa ajili pia ya kujifunza. So kumbe katika nyakati ngumu kama hizo, we ukaamua kusema ngoja nikujaribu.
Yeah. Yeah.
Na
Sikuwa nimeplani kujaribu, lakini nilikuwa nahitaji nione yeye. Kwa sababu sometimes maumivu yanakuja wakati unaweza ukapata tatizo ukampa na mwenzio afu likawa linazidi kuwa kubwa. Kumbe vitu vingine inabidi uvipitie wewe kama wewe.
Peke yako.
So niliona kwamba ina take a lot of time, nitapona lini, unajua zile. Afu sisi ni binadamu, so kila mtu ana uwezo wa kulibeba jambo lako.
Yeah.
Na sometimes unakuta wewe mwenyewe tu jambo lako linakuwa kubwa hadi unaogopa.
Yeah, unakata tamaa nini?
Sasa una imagine sasa huyu mtu tu pembeni alomshika shati analichukuliaje?
Na hapo hahudumii, yeye ndo awe anakuja anapoteza muda.
Vitu kama hivyo. So ni just like Jaribu kufanya vitu vyako kama unaona kuna chance ya kufanya.
So kupitia hilo, wewe ni kijana na vijana wengi pia sasa hivi tunapitia hayo.
Yeah.
Yaani sasa hivi likitokea la kutokea tu hapa tunachanganyikana sana.
Sahi.
Alafu na mambo mengine pia yanakuwa yaendelei, na yasipoendelea kwa muda mrefu ndo kama hivyo kuachana kunaanza kutokea.
Yeah.
Kitu gani ambacho umejifunza na unaweza ukashare kwa vijana wenzio?
Unajua kujifunza pia kuna namna mbili blaza. Unaweza ukajifunza wewe ukahisi umejifunza hadi mwisho, lakini kumbe ukawa haupo sawa. Mafunzo yako wenda yameishia la saba tu. Kwa nafikiri ili mambo nisilete mkanganyiko hapa, fanya kile ambacho wewe unaona ni sahihi.
Ni sahihi.
Kama mimi nilivyoamua kwamba tupeane distance kidogo, fanya vitu vyako, kwa sababu ilifika stage mwenyewe sijui naweza nika move lini. Sikuwa najua naweza nikatembea lini.
Yeah.
Na katika nyakati kama zile nilikuwa sijui kama nina uwezo wa kutembea tena. So uwezo kumpa mtu nafasi ambaye uelewi, yani unashindwa kumpa moyo, hata moyo tu wewe mwenyewe umeshindwa kujipa moyo, uwezo kumpa mtu mwingine moyo, unajua. So ni just like jaribu kufanya vitu vyako kama unaona kuna nafasi ya kufanya. Kama unaona unaweza ukanisubiria, utanisubiria.
Okay.
Yeye akaamua kufanya.
So ilichukua tu ni okay naondoka ama ali please please.
Zinakuwa pugu zile maswali, kwa nini?
Yeah.
Kwa nini umeamua hivyo? Umehisi nini? Vitu kama hivyo. Lakini kwa kuwa mimi ndo nilikuwa nimeamua, tayari nilikuwa najua kwamba maswali kama hayo yatakuwepo. Umeona? So nilijiandaa kuyajibu, ya kujibu niliyajibu, ya kuweka shoti niliweka shoti ili mambo yaende.
Okay. Si uko tu cool sasa hivi, ulisha move on.
Mimi nikimove on bro, nimemove on.
Urudi tena. Okay, sawa. Ni nzuri kwa sababu ukiwekeleza vitu inakuwa inakuumiza.
Yeah, sahihi.
Lakini hii ilikuwa breakup ya kitofauti kidogo. Sijui umenote YB. Sidhani kama lengo la kusema unataka kuachana na binti ni kwa sababu ulikuwa humpendi.
No, kupima. Huyu tunaenda au hatuendi?
Yeah, of course.
Niko na shida sasa hivi, sikuhudumii. You are coming kwangu. Sioni kesho inakuwaje. Vipi, unachukua uchukui?
Unajua mimi naamini
Ilikuwa unataka kumpima serious?
Tutu, unajua kumwacha mtu aende pia ni upendo, unajua.
Kumpa mtu furaha yake ni kitu kizuri.
Ni upendo pia. Kwa sababu safari yetu ni moja, lakini akiwahi mmoja so mbaya.
Okay.
Akichelewa mmoja pia sio mbaya. Wakuwahi awahi, wakuchelewa achelewe, kuliko tuchelewe wote, mwishoni huko tuanze kupeana lawama.
Achelewa. Okay.
Ya, unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana. Ingetokea hizo angenivumilia, afu kuna issue hizo ingeje kuja kutokea, unajua makosa yapo kwa binadamu. Afu anaweza akachukulia kama tatizo langu kwa watu kuliongelea kwamba mimi huyu mtu nilimvumilia. So unajua kitu ambacho sikutaka kije kutokea kwa sababu siwezi jua mbele naweza nikakosea au nikapatia zaidi.
Ndio,
So nilimpa nafasi yeye ili atangulie, kama tutakutana huko mbele basi ni mkanda umezunguka tumekutana, kuliko kuonekana tatizo langu likaja kuleta maneno mbele.
Okay.
Ashaumwa huyu, mimi nimekaa sijui nini, vitu kama hivyo sikuwa nahitaji, kwa sababu niliamini hili tatizo ni langu mimi na familia yangu.
Sawa.
Yeah.
Kuna huu ni mwezi wa 6 na ni mwezi ambao wataalamu wanahamasisha zaidi wanaume kuspeak out mambo yao. Unafikiri kwenye kile kipindi chote na mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho umekiweka sana mpaka sasa hivi hujakitoa na unatamani ukitoe, watu wakielewe pia? Pengine unasikia hii sasa hivi huko mtaani, au wewe mwenyewe tu unafikiri kwamba watu watazungumza hivi juu ya kitu fulani na mambo kama haya, ili mind yako ikae sawa.
Okay. Ajali yangu mimi watu wengi walihusisha na mambo ya alcohol, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Kwa natamanigi waelewe kwamba haikuwa hivyo ambavyo ni maneno tu ya mtu ambaye aidha alianzisha kwa fulani fulani naye akampa fulani naye akampa fulani. Kwa natamani wajue kwamba ile ni ajali kama ajali zingine, si Yani siwazi chochote kwamba ilikuwa hivi, aidha hivi au hivi, ila naamini tu ni ajali kama ajali zingine.
Ndio.
So wale wanaofikiria kwamba aidha nilikuwa niko katika maji mengi, haikuwa hivyo.
Maji mengi nini? Okay.
Hicho ndio kitu ambacho natamani.
Na inakuumiza sana unavyozisikia hizo taarifa.
Ya mwanzoni ilikuwa inaniumiza kwa sababu jina langu pia lilikuwa linachafuka.
Yeah, brandi.
Brand inachafuka. Kuna mtu anamheshimu Friday huko aliko. So akisikia vitu kama hivyo inakuwa haileti picha nzuri hata akikutana naye Friday siku nyingine. Na kuna watu ambao walikuwa wanachanga michango yao ili Friday
Aende, apone.
apone. So mwingine anaweza kumwambia Friday 1 2 3, akauliza alikuwa mfanyeje, alikuwa hivi nini.
Shida ni
Hata kama alikuwa anacho kidogo cha kuchangia, anaona ni kama huu ni mambo ya uzembe. Umeona? So mwanzoni ilikuwa hivyo, lakini baada ya kwenda kwenda nikajua huwezi kumnyamazisha binadamu mmoja mmoja. Wataongea, wataongea, na kila mtu alikuja na mambo yake, lakini kwangu ili swala la ulevi kidogo lilikuwa limenikata sana.
Okay.
Yeah.
Ilitokea siku gani? Ijumaa au siku ya kawaida tu tofauti na Ijumaa?
Ilikuwa ya Ijumaa tarehe 6.
Korofi sasa.
Sasa unajiita pia Mr.
Mr.
Friday,
Friday.
Yeah.
unalichukua vipi hili?
Obviously.
Au kwanza tuambie chanzo cha kujiita Mr.
Kwa nini unaitwa hivyo?
Friday, alafu pia na hili lilivyokuja kutokea. Uliwahi kufikiri kwamba kwa nini ametokea hivi? Au ni sisi tu na umbea wetu?
Oh. Nakumbuka kipindi nasoma form 2 form 3. Kipindi hicho sasa ndo unaimba imba, lakini sasa una jina ile, unajua una jina, shajiita majina jina mengi.
Na vitafutiza nini?
Lakini siku moja ya siku ambayo nilikuwa naipenda sana ilikuwa ni Ijumaa. Lakini ubaya wa hiyo siku, kila Ijumaa lazima nipate majanga.
Okay.
Kuanzia ile asubuhi mpaka mida fulani hivi ya dini, ile somo la dini. After then kutoka hapo mpaka siku inavyoisha, siku yangu inakuwa nzuri sana.
Okay.
Kwa kuna mwalimu mmoja nakumbuka alikuwa kila Ijumaa lazima nikutane naye kwenye matatizo. Hadi akawa anahisi kama anafanya makusudi, unajua ile. Kwa naweza nikakwepa wiki zima, lakini ikifika hapo hivi lazima tu ninase. Akawa ile ana Mr. Friday na leo tena. Kila Ijumaa Mr. Friday na leo tena. So ikafika stage akaipotezea, lakini kwangu mimi sasa nikawa naona ina sound good.
Jina fulani hivi.
Ina sound good. So nakumbuka hiyo siku ambayo ndo rasmi sasa naanza kujiita, tulitoka, of course mimi nimesoma Magufani. Tumetoka Magufani tumeenda kwenye mechi na Makambako Seko.
Okay.
Tulipofika kule nikawa nimekaa na mwanangu fulani hivi, tumetoka kucheza volleyball, then tumekaa chini tunasubiria mechi ya wacheza kwa mpira wa miguu iishe, then tuondoke. Kuna mdada alikuja, yeye ni wa Makambako Seko, alikuja pale akawa amependa tunavyopiga story, akasema naomba nijumuike na nyinyi.
Ndio.
Akatuuliza majina, unajua mwanangu yule akawa ametaja jina lake, nickname yake.
Ndio.
Na mimi nikajikuta tu nimelopoka, mimi naitwa Mr.
Mr. Friday.
Friday. Sasa yule dada alivyokuwa amesound, oh Mr. Friday, kwangu ilikuwa mbona kama jina limekaa
Bado haipo.
Ukaipenda.
unyamwezi sana yani. Nikasema hili naishi nalo. So nikampigia bi mkubwa nikamwambia hivi mimi nilizaliwa lini? Akaniambia ulizaliwa siku ya Ijumaa. Nikalileti nikaona tunaondoka humu humu.
Oh, kumbe.
Yeah.
Kwa hiyo Ijumaa imeanzia toka ulipozaliwa, mishe mishe pale sekondari
Yeah.
Ajali.
Yeah.
mpaka kwenye ajali.
Yeah.
Jamani.
Hujawahi kufikiri sasa kubadilisha? Maana ndo hivyo mambo mabaya yanatokea hiyo siku. Though pia kwenye kuzaliwa ilikuwa ni hiyo siku.
Sijaifikiria na nafikiri huenda kuna sababu huenda zaidi ya ambazo mimi sizijui.
Jitahidi tu harusi yako Ijumaa.
Nashukuru, nitalifikiria hilo. Miaka hiyo inayokuja. Au una mwaka gani unahitaji?
Ah, wewe tu, sisi tuko active. Hata tukisema mwakani sisi tunakuja.
Nashukuru.
Hata Ijumaa ijayo fresh.
Wewe tu. Ah, sasa sema mtu
Hata kesho ni Ijumaa.
Kesho pia.
hana.
Nafikiri huenda kuna sababu zaidi ambazo nazijua mimi kuhusu hii siku ya Ijumaa. So huwa najitahidi kusoma hata kwenye vitabu. Ndo kama hivyo ni Free day, yani ni siku ya uhuru, vitu kama hivyo.
Wengine wanaita furahi day.
Kwa unahitaji
Hii ni siku pia kwenye Waislamu wana siku ya
Siku ya kufurahi.
sahihi kabisa.
kuabudu nini. Sawa. Mimi nimepata connection pia hapo.
Unataka ujipe na
Mimi nitajiita nani?
Mr. Sunday.
Mr. Monday. Sawa, sisi tulikuwa tuna kamjadala kepesi tu hapa.
Ndio.
Mpenzi wako ni rafiki yako, sasa uko single, wapenzi wako ni marafiki zako. Yaani ukiwa nao kwenye mahusiano kipindi hicho, kwa ule wakati wanakuwa ni marafiki zako ama tu ni mimi ni mpenzi wako wa kiume na wewe ni mpenzi wangu wa kike, tufanye yanayotuhusu.
Mi kwanza siwezi kudate na mtu ambaye yupo serious sana. Ni mtu ambaye yuko serious muda wote, hatuwezi tukafika popote. Hata kama ndo niliandikiwa huyu, basi tutachelewa sana mpaka kukamatana.
Kukliki kutachelewa sana.
Mi napenda mtu ambaye ana jokes nyingi, userious kidogo na userious panapohitajika userious. Ya, kwa na mapenzi wangu wote walikuwaga marafiki zangu.
Yeah.
Ya, kwa nafikiri kwenye urafiki ndo unaweza ukamjua mtu vizuri kuliko hata kwenye uchumba. Ya. Kwa lazima awe rafiki yangu cha kwanza.
Kuna hizo faida gani sasa? Achana na kabla yeye kuwa rafiki, mkiwa kwenye mapenzi ndo rafiki yako, mnaelewana vizuri, faida gani unaziona?
Okay. Ni rahisi pia kukuambia wewe unazingua wapi, cause atakuchukulia ni kama rafiki.
Okay.
Umeona? Akileta upenzi anaweza akaandafia kwamba huyu mtu naweza nikamwambia hivi afu akamind,
Kamind.
Akamind, yeah.
unajua different na kwamba huyu ni rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu lazima nimwambie.
Ndio.
Kwa kuna zile mentality za urafiki na upenzi kwa mbali, kwamba akijisikia kukwambia ukweli unapozingua atakwambia. Hiyo ndo faida yake. Ya, nafikiri nimejibu.
Sawa. Tutu, kuna maswali huko kwa wasikilizaji? Mimi mwenyewe sishiwagi maswali. Au we mwenyewe.
Okay, mimi nilikuwa naangalia kwanza kwa msikilizaji hapa. Labda nikuulize swali bwana Mr. Friday.
Yeah.
Friday hii kuwa peke yako unajua inakuwa ya kiyatima sana.
Yeah.
Yaani furaha yako afu sijui, lakini labda kwa sababu vitu vingine sio priorities za kwako. Hii single hii inaenda kuisha lini sasa? Imeanza lini na itaisha lini?
Okay. Kuisha lini sijajua.
Asi mahitaji mwenyewe kujiona kwamba sasa hivi nakaribia kweli kuanza tena na mtoto wa mtu ama bado niendelee kuenjoy my own freedom.
Da, mimi kati ya kitu ambacho huwa sipendi na huwa kinaniumiza ni kupendwa.
Hutaki kupendwa?
Ni kupendwa kupitiliza ile, da, huwa inanikata sana.
Na kiwango chako cha kupenda wewe kinakuwa kipo vipi ukimpenda mtoto wa mtu?
I mean, nikipenda napenda kweli. Ila huwa ndo huwa sionyeshi sasa. Ya, huwa sikuonyeshei kwamba yani mimi ndo nakuamini, siwezi nikaonyesha.
Nimekuzimikia. Kwa nini?
Yeye na venture
Unajiogopa?
Sijiogopi. But unajua mwanamke ni kama kinyonga, huwezi jua ipi rangi yake. Unajua? Na sometimes mwanamke anapenda tu wewe unavyompenda. Yaani unavyokuwa unampenda yeye ndo anapenda.
Okay.
Umeona? Ila mkisema mpendane, lazima tu kuna vitu vitaingilia hapo kati. Kwa hiyo either sasa uchague mpendane au umpende.
au sasa usiponionyesha mimi nitajuaje jamani?
Au uzuri macho, ukiacha macho pia moyo pia unaona kwenye mapenzi.
Ndio.
Kwa kama nakupenda utajua tu, hata kama nikijifanya mgaigai sana. Yaani kama nakupenda utajua tu. Yeah.
Sasa nini imekufanya sasa hivi uko mwenyewe? Yaani utupe tu sababu za kwa nini uko mwenyewe, hujampata mtu wa kumpenda ama unataka kuwa mwenyewe kwa muda fulani.
Unajua kuna ile raha yake ile ya kuwa single ile.
Kweli ipo?
Kuna raha yake sana blaza, unajua?
Usiniambie kwamba raha yake ni wewe kudate na mtu yeyote muda wote.
No, so hiyo sio raha yake.
Aha, ehe, tutajie zingine.
Yaani just like kama saizi hivi nakuja kwenye kipindi inabidi nimwambie, naenda kwenye kipindi hivi. Mambo kibao mpaka washe redio, unajua ile.
Nitatajwa, mbona hujanitaja?
Vitu kama hivyo sasa inakuwa kuna vitu vingi. Ila Naweza nikachat na yoyote. Kwa mfano Tutu hapo naweza nikachukua namba yako nikawa na chat na wewe
Hata asipokupa nitakupa mimi.
as a best friend, unajua? Afu mtu akaja mkanuniana wiki zima na asijue kwamba wewe ni mshikaji tu wa kawaida, unajua?
Kwa umeenda juzi tu umechukua na namba.
Vitu kama hivyo. Sasa shida ya nini hizo zote, unajua? Kwa mwanamke ni, kwa upande wangu naonaga ni wagumu sana kukubali reality kwamba kuna urafiki pia kati ya mwanaume na mwanamke, unajua?
Okay.
Mimi nikiwa na urafiki na mwanamke naweza nikaongea naye muda wowote hata usiku, aidha masaa mawili matatu, si mwanangu.
Okay.
Mwanamke wangu ananipigia, natumika, natumika, natumika.
Usiku.
Naweza ni kesho yake nilikuwa nakupigia vitu kama hivyo, nilikuwa naongea na Tutu. Masaa matatu mnaongea nini?
Mnaongea nini?
Umeona?
Na urafiki haunaga story za limit, unajua?
Ndio.
Ila mapenzi yana story za limit. Nimekumisi, nimekumisi pia.
Yeah.
Haya, mimi nalala, nalala imeisha. Ila urafiki una vitu vingi.
Yes.
Kwa hivyo mpenzi wako pia anaruhusiwa kuwa na rafiki wa kiume akazungumza naye like hivyo na akakwambia
Ina depend sasa.
ah, hiyo ina depend siwepo. Ni ndio ni hapana.
Na isiyo, inawezekana kwa sababu kama mimi nahitaji kuwa na rafiki wa kike na yeye anaruhusiwa. Anaruhusiwa endapo yeye anahitaji. Sio anaruhusiwa endapo kwa kuwa ameniona mimi.
Anataka kulipiza.
Anaruhusiwa endapo anahitaji kuwa na rafiki wa kike. Ila haruhusiwi tu kwa kuwa Friday ana rafiki wa kike na mimi natakiwa kuwa na rafiki wa kiume.
Wa kuzungumza naye ili pia akinipigia akute niko busy.
No.
Sio kwa ajili ya kukomoana.
Si ndo hicho nasema, yani asifanye hivyo.
Nyinyi wanawake mnataka 50-50 hadi kwenye urafiki.
Mimi nilikuwa nauliza
Ndio maana nimesemaje Tutu? Anatakiwa kuwa na rafiki wa kiume kama anahitaji.
kama anataka. Ila sio ili nikuonyeshe kwamba pia mimi naweza kuwa na watu nikazungumza nao usiku.
Hiyo haitakiwi kwa sababu ni kama tunakuwa tunashindana sasa. Alafu
Na vipi kama mpenzi wako akakwambia hii mimi inaniumiza sana, please I beg, naomba upunguze ama uache. Unaweza kufanya hivyo?
ina depend nani alianza kati yao. Aidha rafiki au mpenzi.
Kwa hiyo unaweza ukapandisha thamani ya rafiki ikawa kubwa kuliko mpenzi wako.
Yeah, of course.
Okay.
Kwa sababu hao ni watu wawili tofauti na hata categories ambazo wanakaa ni sehemu mbili tofauti. Vitu ambavyo naongea na mpenzi wangu siwezi nikaongea na rafiki yangu. Na siwezi nikamwomba mpenzi wangu ushauri kuhusu rafiki yangu. Ila nina uwezekano wa kumuomba ushauri rafiki yangu kuhusu mpenzi wangu.
Okay.
Yeah. Ko ina depend hapo nani alianza. Kama alianza mpenzi wangu naweza nikamsikiliza, ila kama alianza rafiki yangu, never act like that.
Kuna maswali mawili hapa.
Yeah.
Ushawahi kufumaniwa, yani ile yani umekutwa yani. Chana message tu viwili vitatu ile yenyewe yani. Ilikuwaje?
Sijawahi. Sijawahi.
Mbona kuna taarifa zipo hapa za wewe kufumaniwa?
Hapana.
Bwana tuambie moja hiyo.
Yaani ya kufumaniwa nyumbani au
Pengine ulikuwa naye mtu mnalishana, mko chumbani wapi?
hiyo haijawahi tokea, ila
Ilitokea ipi?
kuna hiyo moja ilitokea nakumbuka Mafinga hapo kwenye birthday. Ni kwenye birthday nimealikwa afu na mpenzi wangu naye amealikwa afu
Ulikuwa hujui au?
nilikuwa sijui kwa sababu mpenzi wangu alikuwa anatokea Iringa, mimi natokea Makambako.
Kwa hawakuagana hawa watu jamani.
Okay.
Umeona? So kufika pale aliyenialika ni rafiki yangu wa kike kwenye birthday. So kufika pale kukawa kuna sintofahamu kati ya yeye na bwana wake. Umeona?
Okay.
Kwa akawa ameniomba kwamba anahitaji ile aibu mimi ndo niibebe kwa sababu mshikaji wake ni design kama
Okay.
amemkataa. So anaomba anitambulishe mimi kama nani?
Mzee wa huo usiku.
Alafu nilikuwa nipo kwenye gari, so naongea naye, nikawa nimekubaliana naye, unajua. Na akawa ameniomba sana nisimuangushe, unajua.
Rada za Huba.